Si mko ndani ya mpango ya serikali ile inatakikana tutembee kwa hii chama yetu vile maneno inavyofaa, ndio watu wawache kutudharau. Unajua hii Kenya kuna watu wanadharau watu, mnajua hivyo ama hamjui? Si mnajua ule mwenda wazimu mwenye tulifukuza, ambaye ati rais akipatana na viongozi wa Northern Kenya anasema rais amekutana na Alshabaab. Mimi nataka kumwambia kutoka hapa Garissa, kama kuna Alshabaab Kenya hii ni wewe Wamunyoro mwenda wazimu ambaye tulifukuza. Yaani mtu, na mimi nimewambia mara mingi, huyu mzee pelekeni kwa hospitali, watu wanafikiri mimi nacheza. Jana sasa mimi nimeona rais anapatana na wananchi kutoka Murang'a. Yeye anaenda kupiga kelele huko, anasema oh, ati hiyo watu ambao wameenda kwa rais wameenda kugawa jamii. Kwani unafikiri jamii ya Kikuyu ni bibi zako? Ati lazima wakuombe ruhusa ndio waende kuona rais? Kwenda huko kabisa wewe. Yaani unajua kuna watu mimi naangalia mpaka nashangaa, huyu mtu alikuwa kiongozi namna gani? Ati MCAs ambayo wamechaguliwa na wananchi ndani ya chama ya UDA wakienda kupatana na kiongozi wa chama chao cha UDA, yeye anasema ameenda kuhongwa. Unajua yeye amezoea kwa maisha yake kila kitu anafanya ni hongo. Usifikiri hao MCAs ambao walienda kuonana na rais hawajui kile wanafanya. Those are sober leaders who know what they are doing. It is you that is lost and a clique of a few idiots who are following you around. Otherwise, even in Mount Kenya, many right-thinking leaders know which is the direction that the country is going. They want a united country. They don't want a country that is divided along tribal lines the way you are trying to direct your own people, you, Mr. Wamunyoro. So we appreciate and we know that we have many friends, including in every part of the country, who are standing up to your nonsense and telling you they will not allow you to mislead the people of Mount Kenya because they deserve better than what you are doing. Kweli si kweli? Aambiwe asiambiwe? Apelekwe hospitali asipelekwe? Ni wazimu si wazimu? Kabisa, watu ya Garissa wanakujua. Naona juzi ati anajifanya ati anatetea watu wa Mandera kwa sababu ati ndiye ajaribu kuingiza hao box. Hakuna mtu unaweza ingiza box wewe. Hata bibi yako akipewa second chance atakutoroka, hawezi kubali mtu kama wewe. Shenzi sana wewe. Ati unatusomea. Unasomea nani? Unajua kuna kitu ati nyinyi niwaulize wananchi wa Garissa. Mkiona ile watu wanashindana na William Ruto, hiyo watu wanawezana na yeye kweli? Kalonzo kabla amalize kuchanua nywele, si William Ruto ameenda na kiti zamani. Yule mwingine ambaye hajui kudance, si mnajua yule hajui kudance? Yule ulikuwa ukiuliza maswali unajipata River Yala. Wale watawezana kweli? Watawezana William Ruto? Hata William Ruto nataka kumwambia wewe ondoka kwa hii kitu. Kama imefika ati watu wanaomba rais ni kina Kalonzo na kina Matiang'i, atuachie sisi vijana tupambane na hao watu. Kweli si kweli? Kwa hivyo watu wa Garissa tumekubaliana tutatembea pamoja ndani ya chama cha UDA. Hebu nione wale wanasema William Ruto two term, two term, two term. Na mzee wetu ABK. Sema Markale ABK.